Sawa, Mwijaku, tuzungumzie hili la Kajala na Harmonize. Wakati timbuli timbuli linatokea kipindi cha nyuma, tuliona Kajala alikuwa amemblock kabisa Harmonize, na Harmonize mwenyewe alisema kwamba hawezi kuona chochote kutoka kwa Kajala kwa sababu amemblock. Lakini sasa hivi tumeona jana Harmonize kaandika ujumbe kuhusiana alimposti Kajala pale na kama ameandika ujumbe, na picha ya kwanza alimtagi Kajala pale.
Niliona ile kamtagi kavaa suti nyeupe.
Yes, ikaonyesha wazi kabisa kwamba amemunblock.
Amemwanblock.
Hii ni dalili gani?
Ah, shehe. No, Kajala kasharudi nyumbani. Kajala kamesharudi nyumbani. Alafu msishangae yule ni mpenzi wake, kugombana katika wapenzi ipo. Kwa tatizo tu wale ni maarufu, lakini Kajala amerudi kwa mumewe. Sasa hivi amerudi na tunajiandaa kwa ndoa, na Kajala akasema yuko tayari kumzalia. Mimi nimwambie Kajala asisikilize maneno ya watu. Asisikilize miruzi ya watu. Binadamu katika maisha yetu tunaangalia vitu hivi. Tunaangalia kumpendezesha Mungu na tunaangalia furaha ya moyo wetu. Tunaangalia kumpendezesha Mungu na tunaangalia furaha ya moyo wetu. Yuko mtu mmoja katika darasa la profesa mmoja anaitwa Richard. Aliingia, profesa alimwambia kijana mmoja asimame aandike majina ya watu wake muhimu watano. Yule binti anaitwa Catherine aliyesimama pale akaandika mama yake, baba yake, mpenzi wake na watoto wake. Profesa akaambia futa majina mengine matatu baki nayo mawili. Futa majina mawili baki nayo matatu. Akafuta la mama yake, akafuta la baba yake, akabakiwa na mtoto wake na mpenzi wake na yeye. Akaambiwa futa lingine moja, akafuta jina la mtoto wake, akabakiwa yeye na mume wake. Kisha profesa akamwambia kaa chini. Alivyokaa chini akamwambia kwa nini, tumuulize Catherine kwa nini amefuta si mama yake, si baba yake, si watoto wake. Catherine akasimama akasema mama yangu alinizaa, akanilea, akanikuza, akanipeleka katika misingi mizuri, akaniacha nijiendeleze. Mtoto wangu nitamkuza, ataolewa, ataenda kufanya maisha yake na mwingine. Mume wangu ni mtu ambaye nitaishi naye mpaka kufa kwangu. Na ndio maana nimembakiza yeye kwa sababu yeye ni furaha yangu, na nimemfanya hivi kumpendezesha Mungu. Niliolewa naye kihalali na nipo kuangalia furaha yangu baada ya kumtumikia Mungu wajibu wake. Kwa hiyo Kajala amesimama katika kutafuta vitu viwili katika maisha: furaha yake na kumtengenezea hofu Mungu.
Sasa mbona Harmonize anaonekana kama vile bado anaomba bado msamaha?
Lazima sheria mtoto. Mimi hadi leo mke wangu bado nampenda, namwambia nakupenda, namuomba radhi kila siku. Hiyo ndo sifa ya mwanaume ambaye amelelewa katika mikono salama ya malkia wa nguvu. Yaani unatakiwa kumuomba msamaha mke wako kadha wa kadha. Pengine mke wangu nilivyojikuna nimekuumiza. Au unainuka tu usiku, mke wangu pengine nilivyojigeuza nimekushtua, nimekukwaza, naomba unisamehe. Kwa hiyo mtu msamaha, naomba usifikiri msamaha mpaka umchitie. Msamaha unatoka kwenye vitu vingi. Pengine mke wangu wakati nakuja nimejikuna hivi nimekukwaza kwa jujuna kwangu.
Wanajiuliza hali itakuwaje? Rayvanny yuko na Paula, Kajala yuko na kama unavyosema amerudiana na Harmonize. Itatengeneza kitu gani hapa? Tutegemee kuona maelewano kati ya Rayvanny na Harmonize?
Hakuna kitakachotengenezwa zaidi ya furaha kwa maisha yao ya wanandoa. Tunategemea furaha.
Nauliza
Usijiulize kuhusu Rayvanny. Atachagua yeye asuke, atachagua uanyoe. Atachagua asuke au atachagua anyoe.
kwa mwite Harmonize mkwe.
Harmonize roho yake mweupe, akubali kumuita mkwe, Harmonize atakubali. Akubali kufanya collab na Harmonize atakubali, hawezi kukataa. Harmonize ni mtu mwenye roho nyeupe, kanyoka. Hana mafunyefunye. Harmonize akishaongea ukimkwaza, mimi mara ngapi namkwaza Harmonize? Akishakuita akishakwambia ameisha. Hana roho ya kisasi. Hajaungwa na roho ya kisasi. Kwa hiyo hata Rayvanny ajijue kama bado yupo na Paula, sijui kama bado yuko naye. Kama yuko naye hayupo, tayari kuna fukuto.
Wewe kwa research yako iko vipi? Huko tulipo.
Kuna fukuto kubwa sana.
Amerudi kwa mzazi mwenzake.
Karudi kwa mzazi mwenzie, na ile ilikuwa drama kutafuta msamaha ule mambo ya polisi. Karudi kwa mzazi mwenzie.
No.
Kwa hiyo sijui kama Paula amerudi. Wewe unashaona Paula anabadilisha nguo kama zamani alivyokuwa anabadilisha.
Unamaanisha nini?
Kafinya Rayvanny.
Kwa hiyo familia ilikuwa ina pesa kuendesha.
Wewe unaona unauliza taarabu Pemba tena? Nisamee mkwe wangu, nisamee shemeji yangu. Nani shemeji yangu Kajala, nisamee. Kajala yuko vizuri.
Sasa kama uko vizuri.
Kajala yuko vizuri. Na shemeji yangu nikushukuru, jana nimepokea 200,000 kutoka kwa Kajala. Kajala uko vizuri. Wewe ni shemeji yangu wa ukweli.
Sasa umemuua hapo hapo.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Umesema baba Paula.
Paula hana hela ndio. Paula hela itoe wapi?
Sasa si bado yuko chini ya mikono ya wazazi.
Lakini Kajala shemeji yangu uko vizuri, usikufiche. Mungu akutunze wewe mwanamke. Mungu akutunze tunu ya Afrika. Sema Paula hela hana.
Sasa si bado yuko chini ya wazazi, uangalizi wa wazazi.
Hatujui hicho. Kwa hiyo mama yake pia anamwambia nenda katanue miguu huko.
Yuko chini ya uangalizi wa wazazi.
Mama yake unaposema chini ya uangalizi wa wazazi, kwa hiyo mzazi wake anamchukua anaenda kwa huyu.
Kutimiza kwa bado kuna mambo, kuna vitu vya
Ndio tuambie wewe, ndio tuambie mwandishi useme kwa hiyo Kajala anamchukua anampeleka kwa Rayvanny.
kwa umri yuko chini ya wazazi na amevuka.
Umesema yupo chini ya wazazi. Kavuka miaka 18 hajavuka. Basi ni mkubwa, anajitegemea. Shia hapo hapo.
Usiyatafute kuyatafuta. Shemeji yangu usinikwaze naye. Sasa hivi kuingia pale nyumbani sasa hivi ni mpango. Lazima Kajala aruhusu afunguliwe huyo, usije ukafanya mimi nisifungulie geti.
Kwa wanaishi pamoja.
Yuko pale nyumbani. Anapika na kupakua.
Kushinda Mwijaku wewe.
Yaani shinda nini? Nyinyi ndio mtabaki midomo wazi. Kwa upe karudi alfajiri, mtoto wa watu. Anajua heshima yule, anajua nini maana ya kupenda. Anajua nini maana ya upendo. She, tegemea ndoa itaenda kufungwa pale Uwanja wa Uhuru. Na mimi naombea dua Mungu asaidie ndoa ifungwe Uwanja wa Uhuru, iwe live channel zote, kusiwe na jambo lote la nchi.
Sawa, comment za watu zikawa nyingi sana pale. Hamisa Mobetto akampongeza pia. Lakini tumemwona memba mwenzako wa Mwiba, Baba Levo.
Usiniitie memba yule. Mimi siwezi kuwa na rafiki na mpumbavu kama huyo.
Sasa si ni kundi moja?
Sio kundi, hiyo ni sehemu ya kazi tu. Huwezi kunifananisha na huyo mtu. Tena nilikuwa nimekaa nimegombana. Silent Ocean mmeniletea mtu gani huyu? Mmeshindwa kuniletea hata msomi Silent. Kweli mnaniletea nifanye kazi na Mbumbumbu? Wakasema fanya naye kazi hivyo hivyo Mbumbumbu mzungu wa leli.
Sawa, amepita amecomment pale kwamba ni gari lako, ni pesa malipo ambayo umeyapata kupitia Silent Ocean, wewe umeamua kwenda kununua gari, wala sio gari kama mke wako amekununulia.
Share off mic, hela za Silent Ocean zipo hapo, nikuonyesha. Naenda kuzideposit.
Sawa.
Off mic, off air. Off air zisionekane. Ziko hapa nakuonyesha tu wewe binafsi, sitaki uone.
Ngoja kwanza mimi nichungulie.
Chungulia pale, chungulia pale.
Okay.
Chungulia pale. Wewe chungulia, hujaziona, chungulia katikati.
Nimeziona vibunda. Bwana, kuna vibunda huku. Mwijaku hataki nizione, lakini kuna vibunda vya kutosha sana kwenye hii gari.
Hizo ni hela za Silent Ocean. Kwa hiyo ajue hii ni zawadi ya mke wangu amenunua. Mke wangu mimi ni mhasibu mkubwa tu na kamaliza CPA. Waulize watu wa accountant, ukiambia mtu kamaliza CPA wanajua magharama yake, mishahara anaolipwa. Kwa hiyo ni mzito, yuko vizuri.
Sawa, na Mwijaku, Baba Levo amekulipa, amesema kwamba amenunua gari yake mwenyewe na amesema kwamba yeye anunuliwi gari na mwanamke.
Kanunua gari wapi? Kapewa gari akaoshe. Kapewa gari ya mtu akaoshe. Ile gari ni ya mfanyakazi. Kuna mfanyakazi wa kampuni moja inaitwa Limo. Ile dereva yule jamaa amenunua gari hajui kuendesha. Kwa hiyo Baba Levo amepewa kazi ya kumfundisha. Ile gari na wapeni wiki mbili tu au mwezi mmoja aonyeshe.
Akasema anunuliwi gari bwana mwanamke.
Ana uwezo. Wewe mara mwisho huyo magari yote hajai kununua gari hata siku moja. Magari yote ananunua ni mtu ana either mtu ameweka poni, amechukua, ameendesha wiki mbili, anakuja analichukua anamrudishia. Kulikuwa na Audi iko wapi? Uliona hata miezi mitatu. Hajui ethics za gari. Gari zinanunuliwaje? Gari zinapatikana vipi? Gari zinatunzwaje? Hajui. Kachukua gari la watu lile, kuna mtu kanunua na kampuni yake, hajui kuendesha, yeye anatakiwa amfundishe na akae nalo kwa sababu hana parking, ndo kalichukua. Kununua gari sio kwa hapa jamani, mseme kila mtu analo.
Na anapewa
Huyo bosi wake mwenyewe si akasema kanunua Rolls Royce, angetuonyesha kadi. Shie gari sio kwa hapa, gari likiandika jina lako sio kwa hapa. Tumheshimu Harmonize mpaka tunaingia kaburini. Harmonize aheshimike. Kaonyesha gari za Range mbili.
kadi.
Range mbili kadi kazionyesha. Yule akadai nimenunua Rolls Royce, nimenunua sio nini? Onyesha kadi ya Rolls Royce imeandikwa jina lako. Wewe unaenda kununua gari kwa jina la kampuni NGO, unaenda kusema NGO inasaidia maskini, inasaidia watoto yatima, unaenda kununua gari kwa kadi hiyo unapewa msamaha wa kodi. Tuonyeshe msamaha wa kodi. Harmonize katuonyesha hadi makaratasi walipa kodi. Hajanunua gari kusema mimi hii inapeleka msaada kwa jamii. Yule kanunua hiyo Rolls Royce, ilikuja gari ya msaada inakwenda kusaidia yatima Afrika. Atuonyeshe ile kadi ya gari imeandikwa jina gani. Mimi akaonyesha kadi ya gari, unakuja unachukua ya macho matatu. Aonyeshe kadi imeandikwa Mwambino.
Sija kaonesha.
Aonyeshe iandikwe Mwambino, na kama ataweza kadi iseme Rolls Royce Abdul Nasibu Mwambino. Kadi nimenunua gari wapi? Aonyeshe ile gari imeandikwa ni kampuni NGO, imekuja kwa jina la NGO ambayo imekuja kuwasaidia vijana watoto wanaishi mazingira magumu Afrika. Kaileta hapa. Mwanaume alipa kodi ni mmoja tu, Harmonize, na tuendelee kumheshimu. Hao wengine watapiga piga kelele. Gari sio kwapa shehe, useme kila mtu analo. Gari sio kwapa, useme na mimi ninalo hivi, kwapa hivi, ninalo. Gari sio kwapa, hiki chombo cha moto. Unaposema chombo cha moto unazungumzia chombo cha miguu minne. Unapozungumzia chombo cha miguu minne, chombo ambacho kinakula mafuta. Unapozungumzia chombo kinachokula mafuta, ni unazungumzia chombo ambacho kinatembea mwendo mrefu. Unapozungumzia mwendo mrefu unaongelea chombo ambacho kinakwenda kwa kilomita. Unapozungumzia chombo cha kilomita unazungumzia chombo ambacho ndani unakula AC.
Sawa. Mwijaku umeingia kwenye
Tena shikeni tena, mwambieni huyo Mwambino ashika adabu zake, akae pambane, anamnyanyasa mtoto watu Rayvanny yule alishataka kutoka, alishatoka kama mzigo. Sasa wanamgeukia, oh, utalipa hela lakini digital platform zote sisi uchafuni tuendelee kuzichukua. Kwa nini anageuka? Mtoto anataka kumpa hela, kwa nini anageuka? Eti oh, tumekaa na management tumeona nyimbo zilizokuwa katika digital platform tutaendelea kula 50-50. Wewe ulisema mwanzo unataka hela yako milioni 800, kila kitu atimiliki iwe wadogo.
Leo unaona dogo namba zinazidi kuongezeka na anakupita wewe, unaanza kuja unakuja unageuka tena. Oh, digital platform tutaanza kula 50-50. Hizi mpya utakazoanza nazo ndio utakula wewe 100%. Nani anafanya ujinga?
Hizo info umezipata wapi Mwijaku?
Cheza mimi ndo maana msomi, maana yake ni nafanya research, nachunguza.